Sasa ngoja kabla hawajaimba nifafanue kwa nini tunaenda hija. Mko tayari kusikiliza? Kwa nini tunaenda hija Kigoma? Kwa nini hatuendi Mwanza? Kwa nini hatuendi Arusha? Maana walishauliza. Kwa nini hatuendi Dodoma, hatuendi Mbeya, hatuendi Mtwara, hatuendi Songea? Tunaenda wapi? Kigoma. Mnanisikiliza sawa sawa? Iko hivi, na kule Ulaya watakuja, sawa? Amerika watakuja, Asia watakuja, Australia na New Zealand na mataifa ya Afrika watakuja kwa sababu zifuatazo. Unanisikiliza kwa upendo? Sauti ya majira ya sita Adamu wa pili aliisikia wapi? Kigoma. 2000 na ngapi? Na tatu. Sauti ya majira ya saba miaka 1000 aliisikia wapi? Kigoma. Mpaka hapo sawa? Majira saba za waliotumwa zikawa zimeisha. Sauti mpya ambayo ilikuja ikiwa zaidi ya sauti zote zile saba iliyotuvusha korongo ilisikika 2019 wapi? Kigoma. Mpaka hapo mnanisikia? Hata sauti ya moyo iliyokuja kuzima janga la corona ilisikika wapi? Kigoma. 2000 na ngapi? Na 20. Na hata kipindi kile cha 1862 Dr. Livingstone alipokuja Bagamoyo akasema sio hapa, akafika Tabora akasema sio hapa, akaenda mpaka Ujiji. Alikuwa anatafuta nini? Sauti. Ila ilikuwa sio majira yake. Sawa? Wamishonari wa Kipentekoste kutoka Sweden walisafiri wakaenda Tabora Tazengwa, wakaanzisha mission pale, wakagundua sio hapa, wakaenda Kigoma, wakajenga hiyo mission. Walikuwa wanatafuta nini? Sauti. Waarabu wa karne ya 10 walikuja Bagamoyo mpaka Dar es Salaam, wakapaita bandari ya nini? Ya Salaam. Baadaye wakagundua ni Ujiji. Walikuwa wanatafuta nini? Sauti. Wajerumani walipojenga makao makuu ya German East Africa kule Kigoma, walikuwa wanatafuta nini? Sauti. Ila ilikuwa sio majira yake. Majira yake ni sasa hivi. Tulikuwa tunakwenda Madina na Maka na Yerusalemu kwa sababu sauti ya Musa, ya Mtishbi, ya Yesu ilisikika wapi? Huko. Hata Muhammad alisikia sauti akiwa wapi? Mashariki ya Kati. Sasa imekuja sauti ya sasa hivi ambayo imeleta mbingu mpya na nchi mpya, imesikika wapi? Kigoma, Tanzania. Tunaenda huko. Sio mawazo ya mtu, sio utashi wa mtu, ni sauti aliyetuumba imesikika Kigoma, Tanzania. Kwa hiyo Tanzania imekuwa heri kwa kuwa imepokea nini? Sauti kuu ya muumba vyote wote na yote. Kwa hiyo kinachotupeleka kule sio utalii, tunakwenda kuangalia mahali sauti iliko sikika. Na kwa kuwa tukienda Mashariki ya Kati tulikuwa tunarudi tumebadilika, sasa hivi tutabadilika zaidi, maana ni majira ya nini? Ya moyo. Na Mashariki ya Kati wamekubali kwamba haya yote ni kweli. Heri. Kwa hiyo naomba usiogope kwenda hija lango la 26 mwezi huu wa Tebeti, majira halisi, au 27 Februari 2022. Sio mambo ya kufikirika, ni mambo halisi. Karibuni wote. Karibu wimbo. Sikiliza kwa makini. Kama unacheza ucheze.
Sauti hiyo imesikika Kigoma, Tanzania. Na sasa natangaza kwa ujasiri, hija chanzo halisi ipo hapa. Hija, hija, hija.
Hija ya chanzo halisi ipo Kigoma, Tanzania taifa baba, shukurani.
Kwetu sisi tunashukuru.
Lugha yetu Tunakushukuru, chanzo halisi.
Hija.
Hija ya chanzo halisi ipo Kigoma, Tanzania taifa baba, shukurani. Lugha yetu tunakushukuru, chanzo halisi.
Je, imeleta badiliko, sio unabii tena bali ni halisi. Chanzo cha sauti kiko hapa, majira kabla ya uharibifu. Sasa mataifa yote tumekuja tuna kuabudu wewe, uumbaji wote tupo hapa tunakuabudu wewe, kwenye chanzo cha sauti yako Tanzania, Kigoma, hija
Imeleta uhai, imeleta baraka, imeleta amani, imefungua mlango wa neema.
baraka, amani, hija. Hija imeleta haki, imeleta uponyaji, imeleta uhuru.
Imeleta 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 uhuru, imefungua mifungo
Hija imeleta uhai, imeleta baraka, imeleta amani.
Imeleta amani, imefungua mlango wa neema.
Hija imeleta haki, imeleta uponyaji, imeleta uhuru.
Imeleta uhuru,
Hija.
Nimekuja kwenye hija ya chanzo halisi, sitatoka kama nilivyokuja. Ninaondoka na mafanikio na utajiri wa kutisha.